Kwenye eneo la kiungo Yanga wamerecruit vibaya na kuna namna ambavyo timing yao haikuwa nzuri. Kwa mfano ukisema kama namba 10 Chama na Doumbia, mimi naweza nikaenda na Chama kama namba 10. Naona bado Chama ana uwezo wa kucreate zaidi ya Doumbia. Na kama kiungo wa chini Khalid ni bora zaidi ya Doumbia. Mimi ninachokiona kwa Doumbia,
Khalid ni bora zaidi ya Doumbia. Doumbia is not number 6.
yes, mimi ninavyomuona Doumbia namuona ni kama central midfielder. Yaani namuona ni kama profile fulani ya kina Modric. Modric hakuwa namba 10 lakini hakuwa namba 6. Alikuwa katikati. Ndio, yes, alikuwa namba 8, yani alikuwa in between hapo.
Namba 8 alikuwa namba ngapi?
Sio namba 6 wala sio namba 10. Luka Modric. Ndio eneo pia ambalo ninamuona Doumbia ni kama ana enjoy zaidi kuwa katikati ya hapo. Sio namba 6 wala sio namba 10.
Why not sio number 10?
Namuona ana struggle kwenye hilo eneo. Yaani sioni kama ana uwezo wa kutengeneza sana nafasi.
Mpaka sasa hivi timu ya Yanga inavyocheza as a whole kwa pamoja kabisa, unahisi inatosheleza kumfanya yeye ashine ama bado timu haijakaa vizuri kumfanya yeye ashine?
Kuna mazingira ambayo unaona setup ya timu haijatengenezwa yeye kumfanya ashine, lakini kwenye hayo hayo mazingira ana madhaifu yake.
Na yeye mwenyewe pia ana madhaifu.
Kwa mfano, kwa ninavyomuona na kwa Yanga timu alokuwa nayo, labda ingekuwa namba 6 Aziz kama Duke ama Mudathir, wao ndo wawe ups and downs, then Doumbia awe kama ndio playmaker wao.
Ambaye umesema physically ana struggle, alafu unataka kumweka katika central midfield.
Yeah. Sasa hapo ndo nilipokuwa nasema kuna yes, hapo ndo ninapoliona sasa tatizo la Doumbia.
I mean, cash money hiyo kwa mpinzani.
Ndio maana nikasema licha kwamba ana ubora akiwa na mpira mguuni, lakini fitness yake anatakiwa aboreshe sana.